Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Naitwa MAONO ALLY, bondia kutokea Bagamoyo, mtu mbaya hapa naongea. Sina la kulizungumzia sana zaidi ya kufurahika na ushindi, kwa sababu ukishinda nje ya nchi kuna kuwa na faraja kubwa, kwa sababu utakuwa umewakilisha nchi yako kiujumla. Sio ushindi wangu mie peke yangu, wa marais na viongozi wote kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu mazoezi nilofanya ilikuwa game ya Salem Kalekwa, nilikuwa najua mtu wa sparring wangu Patina wa mwisho, lakini kazi naenda kufanya Ulaya. Kabla nilivyosaini tu na Salem Kalekwa, baadaye nikaja kupata game ya Ulaya, ila nilijua kwa sababu Salem Kalekwa ana changamoto za kunipa mimi, kwa sababu mimi ni bondia ambao analeta cheche sana Tanzania. Kwanza nilikuwa na hofu kubwa, nijua baba atakimbia, mpaka ile siku anafika ya kupima nikashukuru Mungu, akasema kweli huyu ana roho ya paka. Kwa hiyo nikasema hii ni saini, hii hapa nacheza sparring tu ya kujiangalia sumu zangu nilizozitengeneza zitafanya kazi. Ndio maana nilikuwa namuonea huruma, nikasema nimsogeze kidogo hadi raundi ya 8 nisije nikampiga sasa hivi akazima huyu, ikalama kwa Watanzania wenzangu, ila kwa sababu amenikabidhi Tanzania nikaiwakilisha huko mbele, ndio nitaenda kufanya vizuri nje ya nchi. Katika watu mabondia tuzungumzie kwa Tanzania, kusema kweli mabondia ambao walikuwa moto Bagamoyo, kwa sababu kwa Bagamoyo mijitu ina nguvu, huku inakula, inafanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo mabondia ya Bagamoyo wasiowafahamu mashabiki tu walozoea kuwaona kina Mfaume kwenye TV au Twaha Kiduku. Lakini mwambie bondia wote Bagamoyo, kuna kina Shebichui huko, kuna kina Roboti, kuna Bruno vifua viwili, kuna kina Kobra, kuna mimi hapa MAONO ALLY mtu mbaya. Wewe zungumza huko kwenye kilo hizo, mwambie tu bwana nataka kucheza bondia Bagamoyo mtu fulani, wenyewe wanajua na wanaelewa kazi zetu, hatuna kazi mbaya sisi. Mimi siwezi kutamani kuwa daa kwa sababu mabondia daa ndo wale wale. Alafu tuzungumzia kama Idi Pialali. Idi Pialali yeye alikuwa meneja yake ndo Bagamoyo, lakini yeye sio mzaliwa wa Bagamoyo wala sio mtu wa Bagamoyo kusema labda aipiganie kama sisi tunavyoipigania Bagamoyo. Ndio maana alikubali kusema mimi nitoke Bagamoyo kwenda Dar. Lakini sisi hapa tulipofikia na tulipotoka hatuwezi kuiacha nyumbani tukaiwakilishe mjini. Sisi tutapigana watu wa mjini, sisi kutoka Bagamoyo, na kama tutapata mapromota watatupa nafasi kupigana watu wa nje, na wala wasiogope kumpigia Musini kusema bwana sisi tunataka mabondi yako acheze na mabondi ya tauni mjini. Muda wote sisi tupo free hapa tunapigana, kwa sababu ngumi ndo kazi, pili sisi ndo maisha yetu, tutakula nini bila kupigana? Mimi bwana hapa kwanza sasa hivi kwanza kama nyama mtu tunaomtaka Tanzania, mimi si namba moja. Mimi nishakuwa namba moja. Ushanielewa? Mimi nataka namba moja mwenzangu, kama itawezekana mapromota akitokea leo kesho mimi wanipe tu Kiduku. Kama ambapo ndo nitakuwa ni bondia ambao wao wanaona kama mimi naweza kumsafishia ule rekodi, achukue rekodi zangu. Lakini kama wao wakinipa nafasi mimi ya kucheza na Twaha Kiduku, nahisi watu watasema kumbe huyu ngumi ya juu anajua huyu, kwa kitu ambacho nilichokiandaa kuwaonesha Watanzania kwa Watanzania wenzangu pia, sio Ulaya tu. Twaha akacheza na yule bondia mwenzake alikuwa hana fikira za ngumi wala hana uwezo wa ngumi kusema kujua nicheze vipi. Lakini kama mimi washabiki wanaonifahamu mimi ni bondia wa kuscore, bondia mwenye nguvu, ni bondia wa kukupisha. Kwa na imani kwa jinsi uchezaji watu alocheza juzi na game alocheza nyuma huko na Dula na nani, watu wote watamtoa akili kipindi atapocheza na mimi, atakuwa anakamata kamba tu, hawezi kugusa kichwa changu wala mwili wangu. Nitampiga kama begi, labda awe na uvumilivu wa kutosha, kwa sababu naye atafanya mazoezi, aseme mimi nataka nimalize tu nionekane nimemaliza, lakini raundi zote nitaongoza. Kwanza mimi nawaambiaga Watanzania kila siku wenyewe wanaelewa. Mimi mzako Bongo nikicheza kwanza kumaliza na bondia naonaga dharau kishenzi. Yaani mimi mzako kumaliza na bondia naonaga kama yani tutawagia kazi majaji. Wao wanipe mechi, mimi naombea mapromota atokee, kwa sababu hapa jua tukisema tutakane sasa hivi na mwezi wa Ramadhani mtu ataleta visingizio. Wanipe mwezi Idi Mosi. Idi Mosi mwezi huu naomtaka hapa hapa, wanipe Idi Mosi. Mbona alimtaka Dula watu wakaeka game? Kwa nini mimi wasinipe? Eti ukiona hivyo manake watu wanambeba yeye tu awe yeye. Lakini kama watakubali wanajua kabisa kama mie nani. Kwanza wenyewe wananijua. Hapo wenyewe tauni nishamaliza kwenye kilo zangu. Wao mabondia ambao kipindiko walikuwa wao namba moja kina Mfaume, nilikuwa nawataka walikuwa wanakimbia wenyewe wote, wanajua kabisa umoto sio mtu mzuri. Mimi nimekuja kujitolea Tanzania nije kufanya kazi. Twaha Kiduku popote ulipo. Sasa ndo kumekucha na kutaka kama leo kesho. Muda wote nitaka nikutane na wewe Twaha Kiduku. Kwenye kilo 72 hata ukitaka kilo 76 na kupandia. Promoter tu aje kunisainisha. Sio Twaha Kiduku. Mimi nataka Watanzania wanipe fursa za kucheza na mtu wa nje huku niwaoneshe mimi unyama wangu kitu gani. Kwanza mimi nikicheza na bondia wa nje yoyote wanaonikabidhi wao, Hatomaliza raundi ya 4. Kwa jinsi nitavyo wa surprise wa Tanzania mazoezi. Wewe unacheza na bondia nje nyumbani kwenu unamaliza naye. Umefanya mazoezi ya aina gani? Unapigana ambao ngumi wapi raha Tanzania? Sisi hapa ndo washabiki. Mimi si kama nilikuwa sijacheza na kuwa nashabikia mabondia wenzangu kusikiliza, je, huyu kachezaje? Lakini tukizungumzia kama Twaha Kiduku, Watanzania tu labda waongope kusema katika media nini, lakini hamna mtu alofurahika na mechi ya juzi. Kila mtu kero kwetu sisi, bwana Twaha Kiduku bwana hivi hivi. Sasa sisi nataka tuwape radha. Kwanza mimi nataka kitu kimoja. Kama mapromota ataona labda aibu kwenda kumwambia Twaha Kiduku au vipi, au atataka hela nyingi mradi achomoe, waniletee ule mpinzani wake Alex Kabangu, Shibangu Kaembe, Katompa, nani atajipendekeza hapo mbele waje.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.